Naam, watazamaji, hatimaye William Samoei Ruto amefika kule Kiambu County ambako ndio anatarajiwa kukamilisha hizi ziara zake za maendeleo ambazo anaendelea kuzifanya kule Mlima Kenya. Na watazamaji, baada ya William Samoei Ruto kugundua ya kwamba huenda akafurushwa, akazomewa ama akakuwa heckled kule Kiambu County, kuna habari ambazo tunazipata sasa hivi, habari kutoka kwenye ofisi za DCI na mbunge wa Githunguri kutoka kule Kiambu County, Gathoni Wamuchomba, sasa hivi ameitwa kwenye ofisi za DCI na ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI. Hii yote ni kuhakikisha kwamba yeye hajahudhuria zile mikutano za William Samoei Ruto kwenye maeneo bunge kadhaa pale Kiambu County siku ya leo. Hapo jana Gathoni Wamuchomba alikuwa ameanza kupanga vijana vile ambavyo wataelekea kwenye mikutano za William Samoei Ruto na kudai haki zao na kudai yale mambo ambayo William Samoei Ruto aliwaahidi atawafanyia. Ndiposa William Samoei Ruto kujiepusha na jambo kama hilo, ndio unaona maofisa wa DCI wamemuita huyu Gathoni Wamuchomba ajiwasilishe kwenye ofisi za DCI kwa kuhusika kupanga vile ambavyo wataenda kumkataa William Samoei Ruto katika ziara zake za maendeleo pale Kiambu County siku ya leo. Watazamaji, hili jambo la viongozi kutiwa mbaroni lilitokea pia kule jana Embu County, ambako pia kuna yule mbunge mwingine ambaye alikuwa ametiwa mbaroni na baadaye kuachiliwa baada ya William Samoei Ruto kukamilisha ziara zake za maendeleo kule Embu County. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Gathoni Wamuchomba ameandika huku akielezea vile ambavyo tayari amepigiwa simu na maofisa wa DCI ajiwasilishe kwenye ofisi zao na kuandikisha statement kwa vile ambavyo alipanga vijana waende wakavuruge mikutano za William Samoei Ruto kule Kiambu County. CCIO Kiambu has through a telephone called and summoned me and my office team because the great people of Githunguri refused to be lured to fake promises and projects that never materialized. These summons are to intimidate me and my office team not to attend today's presidential visit to press for the stalled projects. Arrests you can do, but that will not change the fact. No more lies, you promised, deliver. Watazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka Gathoni Wamuchomba, wakati naye William Samoei Ruto yuko pale maeneo ya Kiambu County ambapo anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa, lakini tayari unaona Gathoni Wamuchomba kuna jambo ambalo alikuwa anataka kumwelezea William Samoei Ruto, lakini inaonekana hatopata nafasi ya kufika kwenye hizi mikutano za William Samoei Ruto kwa sababu sasa hivi yeye na wenzake wameitwa na maofisa wa DCI waende wakaandikishe statement kwa vile ambavyo hapo jana Gathoni Wamuchomba aliongoza vijana kuimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go. Sasa hivi watazamaji wangu, pale Kiambu County tayari William Samoei Ruto anawahutubia wananchi pale Lari, ambapo ukiangalia kuna umati wa watu wengi sana ambao wamejitokeza. Hatujui ni kana kwamba wanampenda William Samoei Ruto ama wanataka kuona ni jambo gani ambalo atakuwa wanawafanyia watu wa Kiambu County. Imekuwa muda mrefu sana bila William Samoei Ruto kuelekea kule Mlima Kenya, na sasa hivi wananchi wako na matarajio huenda William Samoei Ruto amekuja kukamilisha mambo ambayo alianzisha ama anakuja kuanzisha miradi mingine mipya pale Mlima Kenya.
Hamjambo. Bwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Githunguri na watu wa Lari. Basi watu wa Kiambu, kwanza mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu County, na mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Hiyo loudspeaker haifanyi wewe. Kuna mtu hapo ni mtu bure kabisa, si ndio? Mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu, na mimi nataka tukubaliane jameni, watu wa Kiambu, si namna hiyo? Si hata Biblia inasema iko siku ya kila kitu. Leo hatujakuja hapa siasa. Leo tumekuja hapa nini? Tumekuja hapa maendeleo. Na mimi nataka niwaombe Na niwaombe hata ndugu zangu viongozi wa Kiambu, tafadhali ndugu zangu, kuna wakati wa siasa tutakuja kufanya siasa. Leo wacha tuongee maneno ya wananchi hawa, mambo ya maendeleo ya Kiambu County. Ndivyo ama mnasemaje? Siku na kisiku ya kila kitu. Leo mimi nimekuja hapa kwa sababu tulikubaliana na nyinyi mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, tulikubaliana tujenge mambo ya barabara Kiambu County. Si ni kweli? Na hapa tuko na barabara nyingi ambazo zinaendelea. Na nimekuja hapa na PS wangu wa mambo ya barabara Bwana Mbugua. Na nataka tukubaliane, wiki hii tumetoa pesa shilingi bilioni 3,600,000 ya Kiambu County. Sikizeni watu wa Kiambu. Sawa sawa. Pale nyuma tulikuwa na matatizo ya uchumi. Tumetengeneza mambo ya uchumi, tumerekebisha mambo ya uchumi. Ile dola ilikuwa 165, sasa imeteremka chini iko 128, 129. Ile inflation ilikuwa 9.6, sasa imekuja 3.5. Sasa uchumi ya Kenya iko imara. Na kwa sababu uchumi ya Kenya sasa iko imara, sasa tumetafuta pesa na tumepata pesa ya kuendesha barabara zetu, kwa sababu barabara ni ya muhimu. Ni muhimu kwa mambo ya kilimo, tunatumia kusafirisha mazao yetu. Ni muhimu kwa sababu ya biashara, tunatumia kuendesha biashara yetu. Ni kweli ama si kweli? Na sasa kwa sababu pesa imepatikana na Mbugua yuko hapa ambaye ni PS wangu, na tumekubaliana ya kwamba hiyo 3.6 billion pesa ya serikali tumetoa kwa Kiambu County. Ile barabara zote zilikuwa zimekwama, sasa tuzikwamue na tuzijenge, tuikamilishe. Nasikizeni watu wa Kiambu. Nasikizeni watu wa Kiambu. Mbali na 3.6 billion tunatoa this week, vile vile tuko na bilioni ingine 6 ambayo tunataka kutumia for the next 8 months. Hizi barabara zetu zote ambazo tulianzisha hapa ya Mau Mau Roads, zile za ZDB, zile barabara zingine tumekubaliana na viongozi wenu, kwa sababu tukimaliza hizo barabara ahadi yetu kwenu itakuwa imetimia. Tumekubaliana jameni? Si muliniambia mnataka barabara zijengwe? Si muliniambia nitafute pesa ya kujenga barabara? Kama pesa ya kujenga barabara imepatikana, iko ugomvi tena? Si tuendelee na kujenga barabara? Jambo la pili, mliniambia vile vile bado tuko na nyumba chache ambayo haijafikiwa na stima. Tumekubaliana? Sasa tuko na pesa ya stima, na mimi nimekuja hapa na PS wangu wa stima anaitwa Alex Wachira, yuko hapa. Huyu Alex Wachira, hiyo milioni 500 tumetoa ya Kiambu, sambaza kwa manyumba ya hawa watu. Kama kuna mtu ambaye hana stima, tuweke stima kwa manyumba yao. Neguo. Jambo la tatu, tulikubaliana Kiambu hii ni kaunti ya biashara na kilimo. Ni kweli ama si kweli? Na mkaniambia ya kwamba tujenge masoko. Sasa hapa Kiambu
Na watazamaji, ni ziara ya maendeleo ambayo imekuwa na changamoto kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa akikataliwa, amekuwa akizomewa, amekuwa akikuwa heckled, viongozi wake wanakuwa heckled. Unaona wananchi hawataki kumsikiza, saa zingine viongozi wanakatiza hotuba zao kwa sababu wananchi wanapiga makelele wakiwaambia ni uongo, wanasema hapana, wacha kutudanganya. Kwa hivyo haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kukamilisha hizi ziara zake za maendeleo kule Mlima Kenya. Lakini licha na hayo yote, amejionea mwenyewe ya kwamba ground imejitenga. Watu wa Mlima Kenya washaondoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, na wanachosubiri watazamaji wangu ni kusubiri tu mwaka wa 2027 waingie kwenye uchaguzi kutafuta kiongozi mwingine tofauti na William Samoei Ruto. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.